Mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, it's another beautiful day. Mimi ni Skyla Mlaki na leo nimepokea ugeni hapa ofisini wa Cutting Master. I hope ukisikia hili jina utakuwa unajua ni nani ambaye niko naye hapa pembeni yangu. Huu ni mmoja kati ya watu ambao kulingana na kazi yake au kitu ambacho anakifanya katika jamii ndio kimempa umaarufu na kumfungulia milango mingine ya riziki, deals nini, na si kingine ni kuwatengeneza wadada au kumfanya mtu kuwa mzuri zaidi ya vile ambavyo anaonekana. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa mwanangu, niache.
Kama kahawa.
Yechu sana baba.
Kazi yako ni moja kati ya kazi ambayo ukiangalia katika peji zako ni moja kati ya watu ambao wanakufuatilia. Ni mtu ambaye unaenjoy sana kile ambacho unachokifanya. Lakini kikubwa zaidi, asilimia kubwa watu ambao unadili nao ni wadada. Siku nyingi sana nilikuwa nataka nikuulize hili swali katika engo mbili. Changamoto gani ambayo unaipata kufanya kazi na aina hii ya watu? Lakini vile vile kumbuka watu ambao unafanya nao kazi ni watu ambao wana watu wao pia. The way unavyowafanya vile nini katika videos nini masiala hapa na pale pia inakuweka katika wakati gani?
Yes. Kwanza kabisa mimi ndo yule msanii, ndo yule kinyozi na hit kama msanii. Yaani ni kama vile kwanza kuzungumzia Cutting Master unazungumzia mtu ambaye ni kinyozi ila ana hit kama msanii, yaani ni saluni na hit, unaelewa?
Yeah.
So kinachofanya mpaka nionekane kuwa ni mimi ni Cutting Master ni zile mbwembwe zangu na ninazozifanya, labda kama vile ninavyotia pale na yeye kamata mtoto kufanya hivi mara pap mara kapendeza, unanielewa?
Yeah.
Hiyo tu bado haikuwa sababu ya mimi kuwa hapa nilipo.
Yeah.
Kwa sababu pia tunafanya kitu kizuri, tunafanya kazi nzuri, ndio maana pia tunazidi kusonga mbele. Watoto kweli wanapendeza, unawaona kabisa kweli, unasema yes, huyu kapendeza. Watu wao wapo, si ndio wenyewe ndio wenyewe watu wao. Wanaelewa kwamba sisi hatunaga mitikasi hizo, kwa sababu unakuta labda mtu ameshamaliza kunyolewa, imechukuliwa tu video, then baada ya hapo imepostiwa, hakuna mawasiliano mengine yanayoendelea.
Yeah, okay.
Hata kama mtu labda alikuwa anataka kumind au alikuwa anataka kuwa na doubt, mbona hamna mawasiliano yanayoendelea, hakuna chatting mbaya. Unajua Cutting Master ni vijana wa Kitanzania, afu vijana wengi wa Arusha, unaelewa? Tuna uchungu kinyama na hela. Wazazi wetu wakati tunakuja huku mjini kutoka vijijini kwetu walituambia kwamba nendeni mkatafute hela. Yaani kama vile wao walipotezaga, sasa wakatutuma sisi watoto wao tuje tuzichukue turudi nazo, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo pale hamnaga no mapenzi ambaye ni watu tuna mitikasi yetu. Sisi pia tuna wapenzi wetu. Mimi ninaye mke wangu, wadogo zangu wanao wapenzi wao.
Yeah. Yeah.
Kwa kuhusu swala la hawa jamaa ambao wanawamiliki watu wao ambao ndio wanawapa hela za kunyoa waje kunyoa kwetu. Mbona wao wenyewe wanajua, afu wanakujaga nao wanakutana na mauni, hatuna muda wala nini.
Okay.
Si hatuna shida na manzi yako kwa sababu mamanzi wako wengi.
Okay. Sawa, haijawahi kukuletea athari yoyote kwa sababu kila mtu ana vile ambavyo anaweza akapokea jambo. Mwingine anaweza akahisi fresh, lakini kuna mwingine anaweza akaona huyu vipi, mbona anamfanyia hivi mwanamke wangu?
Sasa hizo zinatokea ni kawaida tu. Huwa siku hizi hatuzifanyi zikawa changamoto, unajua. Hatusemi ni changamoto, tunasema hii ni mitikasi ya kwenye maisha. Yaani kwamba siku hizi changamoto zenyewe pia tunaona kama ni kitu ambacho tushakizoea. Unajua mtu kushinda na njaa, kuna mtu ni kitu kigeni kwake, lakini kwa sisi ambao tushazoea kushinda na njaa, tunashinda na njaa kwa sababu tupo kazini, tunakosa muda wa kula.
Yeah.
Sisi waga hatuwazi kushinda na njaa, unanielewa? Kwa hiyo zile sio changamoto, ni vikorokoro vidogo vidogo ambavyo vinavyojumuisha mjumuiko wetu wa maisha yetu.
Okay.
Ehe, ya kunyoa, ambapo labda unakuta labda ulimnyoa mtu akawekewa wei. Mimi kuna kipindi nishai kumnyoa mtu afu nikawa nimeweka wei. Kipindi hicho elimu ya wei ilikuwa bado kabisa.
Yeah.
Bro, alipigwa na mume wake na akanyolewa zile nywele kwa nguvu.
Acha.
Kipindi hicho ilikuwa ni 2017. Tukapambania sana, ni ile pia haikunifanya mimi niache kuwawekea watu wei. Kwa sababu ndio maana nikasema hizo ni changamoto ambazo zinazidi kutupa vitu vya kuzidi kukua. Mtu amepigwa na mume wake kanyolewa, kamuamua kumpeleka mume wake polisi, na mimi ndo nilimwambia yule jamaa msamaha, nikamwambia mtoe mume, huyu ni mumeo, usimpeleke polisi kwa sababu eti amekupiga.
Yeah.
By the way, labda amekupiga, umempeleka polisi, watoto watakuwa wale, watoto watashindwa kwenda uani kwa sababu baba yuko ndani. Kwa hiyo mtoe mumeo, maisha yaendelee.
Okay.
Lakini brother, mbona sisi tulimnyoa tu kawaida, tulikuwa tuna haki, ni kawaida, mbona hata huyu ananyoa na fulani ananyoa, unaonyesha watu maarufu pia. Watu maarufu pia ni vizuri pia wakiwa wananyoa, kwa sababu wanawaaminisha watu wengine kwamba hichi ni kitu kizuri. Mtu akiweka rangi, zamani rangi ilikuwa watu hawaelewi kuhusu habari ya rangi, lakini Cutting Master amekuja kuifanya rangi, yani ukitaka rangi ya kupoa, rangi ya kupoa ipo. Ukitaka rangi ya kushauti, rangi ya kushauti ipo. Na tukawa tunaonyesha kwamba watu tunapiga hivi, mbona watu wanapendeza tu.
Yeah.
Watu wa kuaminiki kama kunyoa inaweza ikawa ni fashion ambayo ni ya mwendelezo, kwa sababu 2018 nakumbuka kuna mama mmoja aliniambia, hii fashion ya kunyoa inafika mahali inaisha, tafuta kazi ya kufanya. Nikamwambia wewe, Unaona niambia fashion ya kunyoa itaisha kivipi wakati watu watakuwa wazidi kuendelea kupendeza? Mimi nitakuwa nizidi kuangalia namna ya kufanya watu wazidi kupendeza, nizidi kubuni style mpya, watu wazidi kupendeza. Sio kwamba eti nizidi kulegalega ili kwamba watu siwezi potea hiyo, kwa sababu mimi ndio sehemu yangu ya riziki, si ndio bwana?
Okay. Yeah. Okay, sawa. Nataka kujua kidogo maandalizi ya zile videos ambazo waga unazifanya pale, waga unawapanga wale wadada au inakuwa inatokeaga tu surprise? Kwa sababu nimeona baadhi nyingine inawezekana alikuwa hajui nini ambacho kinaendelea, shangaa tu kakabwa nini, afu at the end of the day kapendeza. Inakuwaga vipi maandalizi yake?
Yeah, ile ni content ambazo unajua bwana, ndio anasema ni kunyoa ni kazi na pia na ile kitu pia ni kipaji. Kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa sababu unaweza ukamnyoa mtu akapendeza, lakini ukashindwa kudeliver ujumbe wako kwamba watu wakajua hii inakuwa mtu hawezi kufuatilia kitu chako. Ili aweze kufuatilia ni lazima uwe na content. So mimi natengeneza content, namshirikisha mteja, sometimes mwingine simshirikishi. Na mimi makameraman wangu wako sharp. Mimi na vijana nimewaajiri vijana wanne kwa sababu ya wao ni kazi yao ni kupiga picha na kuendelea kupost Instagram manini manini na nini.
Yeah.
Wako wanne. Kwa hiyo kazi yao inatakiwa wawe sharp sana kutengeneza mazingira. Unaweza tu wakaikuta mimi nimesema na wewe tunapiga story.
Yeah.
Akaendelea kuchukua video. Wewe unaweza ukajua hii ni video ya nini?
Yeah. Kumbe una jambo lako.
Kumbe inakuja ikija kuunganishwa mzee.
Yeah.
Unakutana na kitu kingine. Sometimes ni content tunatengeneza, labda unaweza kule kuwaletea pia michezo ni vizuri.
Okay.
Asili ya saluni, barbershop. Asili ya saluni ni genge. Unaelewa maana yake?
Yeah.
Ndio maana unakuta Kariakoo kuna wanawake wanasukwa, wako nje tu wamekaa tu pembeni anasukwa na nini na nini na nini. Lakini kunyoa sisi ndio tuna, kwa sababu sisi ni mabraza mene, ndio maana tunajifanya kama afu wa Kongo pia walileta sana hiyo masuala ya kunata sana.
Yeah.
Lakini asili ya saluni ni genge. Angalia movie za maniga ambazo ni za barbershop.
Yeah.
Utagundua kwamba maniga ni watu wanaongea sana.
Yeah.
Comedy nyingi. Mara mtu kakosewa kidogo basi nani. Hiyo ndo asili ya saluni. Mtu anapokuja saluni atakuwa refresh, sio amekuja tena kupata ma stress. Unakutana mtu tena kinyozi. Ipendezi. Kinyozi atakuwa umchekeshe kidogo ule mtu. Na nini na nini.
Yeah.
Ndio maana unaona kwenye moment hata za video zangu mtu unakuta kuna moment kama kacheka mpaka tumegonga.
Yeah.
Sio kwamba ni moment kwamba na mimi ninamwambia gonga hapa, ni kweli kabisa nimemchekesha, tumegonga, lakini katika ile kwamba nyuma pale ndo tunaweka muziki, kwa sababu unakuta sometimes tunakuwa tunapiga tu mastori ya kifamilia, tunashauriana na nini na nini.
Umempanga. Yeah.
Sasa ndo saluni inapotakiwa. Ndio maana hata Cutting Master pia tume take over sana katika hiyo, kwa sababu mimi nawaigizia hapo hapo, kwa sababu talent yangu pia mimi ni mwigizaji mtamu sana. Ndio maana unaona leo nipo kwa Johari hapa.
Okay. Sawa.
Mzee, nimekuja kuchukua zangu nafasi hapo, si unajua? Kwa hiyo tunawaigizia, tunachukua hela zao kwenye kunyoa, tunawapelekea content huko, wanaotupenda wanaendelea kutufuatilia, wanaendelea kucomment, wengine wanatutukana, wengine wanatupa moyo, maisha yanaendelea.
Yeah. Yeah. Na rasmi sasa umeingia huku sasa ambapo kwenye sehemu yao.
Baba, mimi niliapa nikasema hivi, siku ikitokea nikapata nafasi ya kuonekana kwenye TV na nikaambiwa bana, wewe labda kama ni movie au ni sales labda inaruka Alhamisi.
Yeah.
Oya. Tusubiri tuone, kwa sababu kwanza na hasira, nataka nionyeshe uwezo wangu, nataka nionyeshe talent yangu, sababu mimi nishaishindaga, mimi nishaipaga shule yetu ya msingi. Hata ukifuatilia historia yangu inafahamika mimi shuleni kwetu. Hii ni exclusive nimekupa.
Yeah.
Nishaipa shule yangu ya msingi tuzo. Unanielewa? Ya uigizaji bora. Mimi niliigiza kama mtu mwenye kipindupindu. Yaani kipindi hicho tulikuwa tunataka tutoe elimu ya kipindupindu, alafu tunatakiwa tuigize live. Mimi nilikuwa kama ndo ule dogo mwenye kipindupindu, naenda kufakemea maembe, manini, manini na ukota na nini na nini.
Okay.
Kwa mimi ndo nilikuwa nataka ni deliver ule ujumbe ufike vizuri.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Bro, nilipigiwa, niliokota, nilipata karibia 4,000 kipindi hicho 4,000 mzee, unapewa shilingi 4,000.
Yeah, ni nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Yeah, ni nyingi sana.
So kwa hiyo nataka nionyeshe sasa hivi tumeingia kidogo kwenye maigizo kidogo ili tuonyeshe sasa uwezo wetu, sababu tushafanya sana.
Au kuna yoyote ambaye labda unaweza ukamwambia ajiandae au kuna onyo lolote kwa hao ambao labda wamekutangulia, na unahisi kuna sehemu gani ambao labda unaenda kuziba yale mapengo?
Mimi waga nasemaga Mwenyezi Mungu amenijalia kitu kimoja. Mimi karama nilionayo ni kwamba mi hata kama ningekuwa mchawi, ningekuwa mchawi professional. Sasa hata kama ningekuwa mchawi, ningekuwa mchawi professional, wewe unanielewa kwamba nakuja kufanya kitu gani. So kwa hiyo nikipewa nafasi sitaichezea. Lakini hakuna mtu wa kumuonya kwa sababu kila mmoja ana njaa zake.
Yeah.
Tutaonyeshana njaa humo, kama kuna mamuvi tutatiwa humo, tutiane manjaa. Tupate tu manafasi tuonyeshe tu zile talent zetu, afu tutajuana vizuri. Lakini kwa sasa hivi niseme tu Jamani, Mtanzania mwenzenu, nipokeeni kwenye ulimwengu wa sanaa, nipokeeni kwenye uigizaji huku, kwenye kunyoa mmeshaniona mimi ni mnoma.
Sawa.
Sasa basi nipokeeni kwenye kuigiza huku, nakuja rasmi kabisa.
Yeah.
Nipo na mama la mama Johari.
Okay.
Jamani, asanteni sana, wapenda sana mwanangu. Ila big up sana bro.
Nashukuru.
Nimependa kwa sababu nimekuja kwa madamu hapa kwanza nimestuka.
Mm.
Mna ukarimu, yani mna kitu fulani hivi ambacho mpo nacho. Yaani hata mtu akija ni hamumjui, mnampokea vizuri.
Mm.
Na ndio biashara inavyotaka. Na ndio watu wengi tuna win kwenye biashara kwa sababu hiyo.
Nashukuru sana.
Watu wanajiuliza kwa nini Cutting Master ana win kwenye biashara yake?
Yeah.
Cutting Master ana njaa. Yaani kwamba mimi mazingira niliyotengeneza ni kwamba jamani, tupambaneni tupate.
Yeah.
Tumheshimu kila anayeingia kwenye huu mlango. Kwa hata nyinyi wenyewe pia nimependa hapa.
Mm.
Madam hayupo lakini mmenipokea vizuri kama vile mwenyewe.
Mm.
Nimefurahi brother. Hata nimeangalia mapokezi ya watu wengine pia ni mazuri.
Sawa. Yeah.
Ndio kitu kinachotakiwa.
Sawa. Ni msanii gani ambaye alishawahi kuja katika saluni yako akaacha fedha nyingi kuliko yoyote?
Brother, wanakuja wasanii wengi wanaacha hela nyingi. Mose Iyobo ni sasa wasanii siku hizi sio wateja wetu siku hizi, wamekuwa ni familia.
Au wa mtu yoyote maarufu?
Siku hizi wamekuwa ni familia, yani kwamba mtu anaweza akaja, mtu kama Stan akija sisi tunafurahi. Yani Stan Bakora akija sisi tunafurahi. Anamwanza siku akiokota maokoto yake, mnamuona kama chizi chizi, lakini ana akili zake nyingi. Siku akija akiokota maokoto yake utasikia, "Oe njoo. Kaiti kisinia.
Mm.
Master, hii hapa 50,000 mwanangu, nimependeza."
Mm.
Mimi simnyoagi Stan, lakini ananyolewa na vijana wangu, ila anaweza akanitupia 50, anaweza akamtupia labda yule kinyozi wake 50.
Mm.
Siku hizi siku akiwa hana anakuambia mimi sina. Alafu pia ukiachia mbali hivyo,
Yaani hicho kichwa tu kinatumika laki.
kawaida tu hiyo. Mbona kawaida tu baba, wewe unashangaa laki wewe kunyoa bro ndo kitu ambazo ni expensive kuliko hata kusuka.
Mm.
Nisikilize mimi afu utanielewa. Kwa nini? Kunyoa, unanyoa labda unaweza ukalipa 40,000, lakini una uwezo ukata miezi mitatu.
Mm.
Kwa mfano kwa watoto wa kike. Kwa wanaume, sisi wanaume, mimi sijadili na wanaume. Kwa hapa nazungumzia mnyosho wa watoto wa kike, yes.
Yeah.
Mtu anaweza kanyoa. Mimi bei gharama ya chini kunyoa kwangu ni shilingi 30,000.
Mm.
Unanielewa maana yake kwa mwanamke, kwa sababu mimi najumlisha muonekano wako mzima wa wewe kunyoa. Unanielewa maana yake? Kwa hiyo ukisema kwamba mtu akitumia laki ni hela nyingi ni uongo, kwa sababu laki ni hela ambayo hajaingia kufanya pedicure, hajaingia kufanya scrub, hajaingia kuna sauna. Unajua kuna vitu vingi. Hasa watoto wa kike. Mtoto wa kike wewe ngoja nikuulize swali mwanangu. Wewe ulishawahi kumwonga mwanamke shilingi ngapi kwa sababu ya urembo wake?
Ah, kati maswali gani?
Ah, wewe hudumii. Uongi. Wewe uongi. Sikia nikwambie kitu.
Eh.
Mwanamke anayekuja kunyoa Cutting Master, ujue kajipata.
Eh. Ndiyo.
Unanielewa? Yaani hakuna mwanamke ambaye hajajipata anaweza kuja kunyoa Cutting Master. Hawezi, kwa sababu unyoe shilingi 30,000 tufanye, si ndio? Ubakize nauli ya kwenda nyumbani, alafu na kujala.
Yeah.
Yaani ni kwamba bro, ndio maana nakwambia kama unahonga honga nyingi, usiongeonge kidogo kidogo. Akikomba 20,000 mtumie mtoto wa watu, sio unampa hela ndogo, kwa sababu akifikiria tu kuja Cutting Master kunyoa ni shilingi 30,000. Wewe amekuomba 15,000 hujamtumia siku 4.
Eh?
Haya noma hiyo.
Sekeseke la Sophie lilikuwa lina faida gani kwa upande wako, especially kwenye biashara?
Oh yeah, Sophie kichaa yule, Sophie yule kichaa.
Eh.
Yeah. Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Kwa upande wangu mimi lina faida kwa sababu pia ni mtoto ambaye mimi mwenyewe ndo nimemfanya.
Mm.
Yaani sio kwamba nimemfanya awe star, no.
Mm. Mm.
Nieleweke. Sophie alikuja kwangu mimi ana followers 2,500.
Mm.
Sema Sophie ana upepo.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Nikamposti siku hiyo, nilipomposti siku hiyo ndo mara ya kwanza, yani mimi na wewe tunafahamiana before hata hiyo masuala ya Harmonize bado, unaelewa?
Okay, yeah.
Ile kumposti, oya mtoto alifumuka. Kesho yake ameamka na followers 11,000. Unanielewa?
Pale Cutting Master yupo kama mteja au ni kati ya watu ambao wanafanya kazi pale?
Ah, Sophie ni mwana, ndio maana nakwambia sasa wewe haya, kwa mfano kama wewe ukija kunyoa kwangu wewe ni mteja, wewe si familia.
Mwana, familia kabisa.
Eh, wewe ni familia. So ni familia yule, sio kwamba ni mteja, yule ni familia. Ndio maana nasema kwamba yule mimi nafahamiana naye muda mrefu before hata ya Hamo.
Mm.
Kwa yule ila sema ana upepo.
Mm.
Kwa ule upepo wake mimi pia Umenipa faida kwa namna moja au nyingine, maana kuna video moja ilisha trend sana, imepostiwa mpaka na Wamarekani huko, moja kama anamkanda kanda mgongo postiwa mpaka na Wamarekani huko.
Yeah.
Yaani mavitu yanaenda, mtoto ana upepo, unaonaje hata imeloa ile hivi hivi ameloa, imeenda kwa sababu mtoto pia ana upepo.
Sawa, wewe mwana ni kweli Harmonize amedata baba.
Baba, huyu mtu ni mzuri, wewe umeona mtu vizuri.
Sasa mbona Harmonize alimkataa?
Subiri sasa, wewe ushaonaga mwanaume anakubali. Moya, nikwambie kitu. Usipoikuta iko ndani, mimi nakataa. Yaani hapo wewe pona ponako uikute hii hapa. Hivi pa. Sikujui babu nakutupa. Kawaida hiyo, kama wamekula kwa ni kawaida kule yule mwanamume, mwanamke, gentleman, yes. Mtoto mzuri pia, mtoto saa sita imesimama. Unaweka rangi uzurungi uzurungi imenyoka. Mtoto kiuno.
Tuliona Harmonize kama akamkataa afu akarudi tena pale, kulikuwa kuna story gani kidogo?
Yaani sio, sikia nikwambie kitu. Sijui sana kuhusu habari ya mahusiano yao au yalikuwepo hayakuwepo, mimi sitaki kujua sana.
Yeah.
Lakini nilipomuuliza tu Miss Sophie akaniambia, mna bwana, sina ile. So unajua, Sophie naye, unajua naye mshikaji wangu sana. Kwa hiyo, hamna bwana master bwana, waga hawezi kujibu kitu moja kwa moja. Alafu kawaida kama fresh. Sema kampa mtoto upepo pia kaondoka. Ni vizuri, ni riziki, maisha yanaendelea. Ka trend Zuena ije kuwa Sophie bro. Zuena.
Na uko naye?
Bwana. Kwa kwetu ule sasa hivi umeona madili sasa hivi anakuja. Bro, sasa hivi bana maisha, sasa hivi maisha yako serious. Bro, maisha hayako serious kabisa. Yaani ukijama wewe ukijifanya uko serious, sisi tunakutupa. Na ndo wabongo tulivyo. Wewe umeona sasa hivi kila mtu anayefanya masiara ndo anayeondoka.
Yeah.
Yaani anaishi zake kwamba wewe mimi sina habari, mimi naishi maisha yangu. Hicho ndio kinachotusaidia kwa sababu elimu hatuna ndugu zako. Hatujasoma ile hawa na waliosoma pia tupo nao mtaani.
Yeah.
Hiyo ukiangalia ujichetue tu. Chukue zako brand yako na brand tuondoke bwana.
Kuna muda alikuwa, tumalizie la mwisho. Kuna muda alikuwa anasema anapokea taarifa za vitisho, yaani kama anatishiwa maisha hivi.
Nani yule Manzi?
Ile pisi na wewe ni mwanawe wa karibu, wewe kidogo haikukuchukua kidogo hivi.
No. Siku alitumiwa zile sio alitumia barua za vitisho. Alitumia ujumbe kwamba bana acha hiyo mambo mara moja. So kwa hiyo nafikiri kitu kama hicho.
Na Harmonize.
Afu pia kuna wapambe wake kwamba namna gani mwamba management, si unajua masuala ya management wakawa wamemstopisha dem. Dem akaja akaniuliza mimi, alikuja kusema master vipi, niambia fresh kwa bwana. Bwana nimeona nani wananiambia kwamba hivi, nikamwambia basi sawa, achana nao, usiendelee kupiga interview kwa sababu issue kubwa ni interview, kwa sababu mtu analinda brand yake.
Yeah.
So alafu pia huwezi jua, maana yule ndo kwanza ndo alitoa kuachana na Kajala. Kwa hiyo huwezi jua labda tena anataka tena kurudi.
Yeah.
Mapenzi baba, huwezi jua. Mpaka leo kijana bado hajatambulisha pizi. Wewe unataka anataka kurudi, wewe unataka umharibie tena ase.
Ukikuta iko ndani ndo.
Ndo ukubali. Hivi hivi usiachana naye kabisa.
Wala Cutting Master leo kaniacha na msemo ambao umenifurahisha. Ukikuta iko ndani ndo unakubali. Hii nawe Haji Manara ishai kusema kwamba usikubali baba.
Mwanaume usikubali kosa. Cha kwanza kabisa. Yaani jitahidi sana, hata wanawake wenyewe pia wanajua. Wanawake hakuna mwanamke ni hakuna binadamu mbishi kama mwanamke. Angalia maex zako wote uliotembea nao. Nenda niambie mimi master, yule demu nimeshatembea naye. Afu mimi si ndo master, nikamtongoze yule demu. Afu nikishafika kumtongoza yule demu, nimuonyeshe kwamba wewe, lakini yule jamaa nasikia ushakuwa kwenye mahusiano, wallahi anakataa. We mwangalie kwanza mtu mwenye mweusi vile mfupi vile. Yaani unajua anakutafutia kasoro. Lakini anatoa kwenye mlango anamwambia, haki ya Mungu mimi sijafanya naye. Alikuwa ananilazimisha na nimekataa. Ndio maana kwambia ukiikuta ndani ndio yani ndio hivyo yani. Lakini hivi hivi achana nayo kabisa. Tukubali, usikubali kosa.
Okay. Sawa. Sina haja ya kukutajia akaunti zake ujamani, mtu maarufu sana. Cutting Master ndo mpaka unapatikana Instagram.
Yes.
Angalia pale mforo, mbali na huduma anayotoa lakini pia kuna videos ambazo ukiangalia pia utaenjoy na utajiburudisha.
Naomba ni promote kitu kidogo hapa. Jamani, naomba nitoe tangazo hili rasmi kabisa.
Yeah.
Jamani, nataka nitoe ajira kwa vijana 20 wa Kitanzania ambao wana talent ya kunyoa. Au sio bwana? Ila hii ninataka niifanye iwe kama nitapita mtaani kwao kwamba kuja kuwa Bwana jamani, mtaa huu nataka nichukue vijana 10, mtaa huu nataka nichukue vijana 10, mtaa huu nataka nichukue vijana 10 kwa sababu tunazidi kufungua matawi mengi.
Yeah. Okay. Da bonge la kitu.
Tumeshafungua ofisi nyingine Dodoma. Hii ndo tunataka tukaizindue sasa. Tunawahitaji wafanyakazi ambao watakao kufanya kazi Dodoma.
Okay.
Tutawapataje? Ndio sasa ndio tupite mtaani kwao. Kwa kama una kipaji my brother, follow page ya Cutting Master, endelea kufuatilia. Kuna nafasi kwa ajili yako, uende kawa unaweza kuwa moja kati ya waajiriwa wa Cutting Master. Mimi siku hizi nawaambia vijana wenzangu nawasogeza kwenye njia panda ya utajiri, kwa sababu kufanya kazi Cutting Master tu tayari umeshasogea kwenye sehemu, kwa sababu connection pale ni connection.
Yeah.
Kina Qboy sasa hivi wako Marekani kwa sababu ya Cutting Master. Kuna watoto nimewauza mbele, nimewauza watoto Dubai kwa sababu ya Cutting Master.
Ndio.
Kwa hiyo tunazidi kuwazalisha watu wengine, kina master wengine, kina Cutting Master wengine. Sisi sio wachoyo, ndio maana tunaishi, ndio maana tunafanikiwa. So karibuni vijana wenzangu ambao mna vipaji, tukutane Instagram hapo, nitakupa utaratibu nini cha kufanya. Si ndio?
Okay, so I hope vyote kamaliza. Ni mchongo wapo ambao umeutoa, ameshare na wewe interviews ambayo itakuwa imekufundisha na kuburudisha pia, lakini nzuri zaidi ametoa na mchongo ambao wewe kijana ambaye uko mtaani sasa hivi huna mchongo wote, lakini una kipaji cha kunyoa. Endelea kufollow page ya Cutting Master na vingine vingi ambavyo vitakuwa vinajiri utaviona mule mule. Mimi naitwa Skylar Mlaki, behind the camera ni Osborne Muga, kwa pamoja ndio tumekuletea mchongo hapa. Huyu ni Cutting Master, ni moja kati ya vinyozi ambao mimi mwenyewe anani-inspire kwa kile ambacho anakifanya. Anafanya kazi yake huku akiwa anaburudika kabisa. Endelea kufollow page zetu ya Instagram, tunapatikana kama Lokoma TV underscore, lakini YouTube kama Lokoma TV. Subscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment. Until next time, bye bye.